Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmadullah subhanahu wa ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala ta'ala fi kitabihi almuhkam at-tanzil wa innaka la'ala khuluqin adhim. وقال الشاعر إن المكارم والشمائل والتقى جمعت بأحمد في البيان الراقي. Mimi mbele yenu ndugu zangu wanahabari, naitwa Muhammad Nasor, ndio mwenyekiti wa Stara Foundation. Nimekuja mbele yenu nia na madhumuni kuwajulisha tumeandaa mashindano ya kasida hizi maalum kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Stara. Lakini hayo yote yamo katika mafundisho ya Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuwa jamii yetu jil tulionayo kwa upande wa qasaid, kwa malezi ya watoto tulionao kwa sasa, tukaona tushirikiane na jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa kwa ajili ya jambo hili jema ambalo ni muombe Profesa Alhaj Pembe yeye afikishe taarifa za mashindano hayo na mambo yatakavyokwenda. Lakini kabla ya hapo ni kwamba na mimi vile vile ni mwimbaji wa kasida na nitafanya kidogo kasida maqam mukhtalifa japo kwa uchache. Innal makarima wash-shamaila wat-tuqa
Allah Allah Allah.
jumi'at bi Ahmad fil bayani raqi. Tunalisimamia tunalolijua. Assalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama pili, napenda kujitambulisha kwenu. Jina langu naitwa Alhaji Profesa Muharram Pembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, lakini pia ni mwenyekiti mwenza pamoja na kaka yangu hapa Sheikh Mohamed Nasoro katika kuliandaa jambo hili la mashindano ya Stara Talent Search. Ndugu zangu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kukujulisheni rasmi kuwa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa tukishirikiana na Stara Foundation tumeandaa mashindano ya kaswida zenye tungo za maneno za mashairi ya Stara. Mashindano hayo yatashirikisha wanawake wote wa Kiislamu kuanzia umri miaka 15 na kuendelea. Lengo la mashindano hayo ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii ya Kiislamu na jamii na Watanzania kwa ujumla. Kama mnavyoelewa ndugu zetu wanahabari, nyinyi mko mbele sana katika mambo ya habari na ndio mnashinda sana ila mambo ya mitandao na kupeleka taarifa na kuperuzi katika magrupu na sehemu tofauti tofauti za katika vyombo vya habari. Kwa nini tumeamua tufanye mashindano hayo? Kwa sababu tumeona tabia na mwenendo wa baadhi ya wanawake na vijana, tena chini ya wanasema umri wa miaka 2000 kuja chini, wanaharibika sana, wameharibika sana kwa kupitia mitandao ya kijamii na mambo mengine yote ya kidunia. Utaona vijana sasa hivi wengi sana, hatutaki kueleza sana kwa sababu tuko mbele ya vyombo vya habari, Ukiingia katika mitandao hii utaona watu ambao wanawake wanajitokeza, wengine wanatangaza biashara zao za kujiuza, za kufanya hivi na mambo mengine kabisa machafu machafu ambayo yasiyofaa. Sasa sisi tumeona kupitia wakati huu na kupitia tungo za vijana hao kama mnavyoona mbele yenu, tumeona tufikishe ujumbe huu kwa njia ya kasida. Vijana watatunga nyimbo zao za mashairi zao na tungo zao ili kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Tumechagua stara. Stara ndio sehemu ya kujihifadhi, stara ndio sehemu ya kujistiri. Na stara imelenga katika sehemu kubwa, au stara ina upana mkubwa. Stara ni hijabu, stara ni heshima, stara ni kaburi, stara ni ndoa, stara ni mafunzo. Kwa hiyo stara hii imechukua upana mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumeona tuchukulie maneno haya ya stara kama Mwenyezi Mungu alivyowazungumza waja wema wale kupitia Qur'ani, kina mama ambao wamezungumzwa, kina Bi Khadija, kina Bi Zuleha na wengine wengi ambao wamezungumzwa, na Mungu amewapa wale ni wanawake bora wenye maadili, kina Mariam, mama yake Yesu, mke wa Firauni Bi Asia, naye pamoja na kuwa na mtu mbaya, lakini pamoja na hivyo, lakini Mwenyezi Mungu naye katika watu ambao waliobashiriwa pepo na wamezungumzwa katika Qur'an, hao ni katika watu ambao wema. Sasa kupitia mashindano haya tumewaita vijana, tuwashirikishe namna gani watafikisha ujumbe wa stara, kama tulivyosema stara katika upana wake na uwanja wake ulivyozungumzwa. Lakini pia hii ni fursa kwao kuonesha ule uwezo wao na vipaji vyao vya kutangaza, vya kuongea, lakini vipaji vyao vya kuimba katika nyimbo hii, ili jamii nayo iweze kuona. Vile vile isitoshe, hii uimbaji wao inaweza ikawa chachu kwa wengine, lakini ikawa chachu wao wenyewe kwa ajili ya kutoka katika maisha yao, kwa sababu wanapofanya vizuri katika mambo haya, kuna watu ambao sasa hivi wanaweza wakawachukua, wakawaendeleza, wakawapeleka studio, wakaendeleza vipaji vyao, lakini wakawatafutia namna gani ya kuweza kuwaendeleza. Lakini katika mashindano hayo tutakuwa na wakufuzi ambao watawafundisha namna gani ya kuweza kuimba, kwa sababu tunajua wao wanaimba lakini bado hawajapata mafunzo maalum. Lakini huku kutakuwa na kozi maalum katika uimbaji wao. Watafundishwa namna ya kuimba, namna ya kusimama, namna ya kutumia muda mfupi katika kufikisha ujumbe na njia gani ya kufanya kwa ajili ya kuendea mashindano hayo. Lakini isitoshe kutoka na majaji ambao watajaji namna gani uimbaji wao, wameama vipi katika hii nahama ziko nyingi za katika uimbaji. Lakini wengine wanaweza kuwa wanaimba lakini hawajui namna ya kuhama, namna ya visimamo vya kusoma, kama vile Sheikh hapa alipotusomea kasida, tumeona namna gani ambavyo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo lengo la mashindano hayo ni kufikisha ujumbe kupitia mashindano ya Stara. Lakini isitoshe kama tulivyosema, kila mashindano tutakuwa na zawadi. Tutakuwa na zawadi, baadaye tutakuja kuitangaza mbele ya safari. Lakini leo tumekuja maalum kwa ajili ya kulitambulisha. Na kama alivyosema ndugu yangu kakaangu Mkusa, nyinyi mna upana mkubwa sana kupitia vyombo vyenu vya habari. Hili jambo ni jipya, halijazoeleka. Kwa hiyo tunatarajia hii taarifa ambayo mtaichukua hapa leo mtaifanyia kazi, na sisi tunaahidi tutakuwa na nyinyi sambamba mpaka pale mashindano yatakapokwisha. Lakini namshukuru ndugu yangu kakaangu Sheikh Mohamed Nasor kwa ambayo mambo aliyaona. Tumeona hili jambo la stara, lakini jambo la stara linahusiana sana na wanawake. Lakini akaona sasa tutafute kamati ambayo itakuja itasimamia haya maswala. Kamati hiyo ipo, naomba niitambulishe, inaongozwa na mwenyekiti hapo Bi Ashley Ansi, kama alivyosema yule mzungu lakini Mjerumani tushamzoea sana kama mnavyomuona hapo. Lakini mwisho kule katibu. Kwa hiyo Stara Talent Search, mwenyekiti wa kamati ya mashindano atakuwa Bi Ashley Ansi, lakini mwisho kule Bi Hadija Saidi Mataka, yeye ndo katibu. Lakini kushoto kwangu huku Mwanne maarufu sana kama alivyosema Sheikh Mkusa, anafahamika yeye ni mjumbe katika kamati hii, lakini vile vile ni afisa habari akisaidiana na ndugu yake Nasra Pembe ambaye leo hayupo kutokana na uzuri wenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Ashley Hans Leopold, Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania wilaya ya Ilala. Lakini kwa leo hapa mimi ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Stara Talent. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, kwa kuweza kulitambulisha jambo letu hili adhimu. Lakini pia tumtakie rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuwashukuru viongozi wangu wa BAKWATA Taifa, mzee wangu Sheikh Mohamed Nassor, mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA Taifa, lakini pia ndo rais wa wasomaji Qur'ani Tanzania. Pia napenda kumshukuru kakaangu Sheikh Muharram Pembe, yeye pamoja na mzee wangu Sheikh Mohamed Nassor kwa kuniamini na kunipa kuiongoza kamati hii ya mashindano ya kaswida. Nawashukuru sana sana sana. Ndugu zangu wanahabari, tuko hapa kwa ajili ya kulitambulisha jambo letu hili ambalo linaandaliwa chini ya Stara Foundation. Mashindano haya ya kaswida ambayo tumeyaita Stara Talent Search. Stara Talent Search hii inajumuisha wasichana umri kuanzia miaka 15 na kuendelea. Tumeona kama ambavyo mnafahamu, mmomonyoko wa kimaadili umekuwa mwingi hasa kwa watoto wa kike. Wamekuwa wakijiposti kwenye ma TikTok na nini, wakiimba nyimbo za kidunia. Tunaona vipaji vinapotea, kwa hiyo tukaona tukae tuwakutanishe waweze kufanya kazi ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo hapa mbele yenu wapo baadhi, lakini bado tunawakaribisha wengi ambao hawajapata taarifa, basi tunawaomba wanahabari kupitia presi hii mwende mkapeleke taarifa hizi, watu wote waweze kuja kushiriki, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutapata vipaji vikubwa na tutakuwa tunafanya semina za mara kwa mara kama ambavyo kakaangu Sheikh Muharram Ipembe ameelezea kwa kirefu. Nawaomba wale wote ambao hawajachukua fomu waweze kuja kuchukua fomu, lakini pia kipekee ni washukuru wanahabari wote ambao wameweza kujitokeza siku ya leo kuja hapa kwa ajili ya kuja kulichukua tukio letu hili muhimu. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja tuweze kulifikisha mbali jambo hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Fomu zetu kama hizi hapa, kama ilivyo mfano wa fomu hapa huu, na fomu zinapatikana hapo katika ofisi ya BAKWATA makao makuu pale mapokezi. Kija pale kwa Ustazi Hassan Malangali au Adam Malangali pale zinapatikana. Lakini pia tutatoa namba kwa mratibu mkuu. Namba yangu ni 0713759055. Lakini kuna waratibu wasaidizi Sheikh Omar Jokoo. Sheikh Omar Jokoo naye yupo hapa, namba yake ni 0777996916. Lakini yuko Masudi Feruzi. Huyu ni afisa wa mambo ya burudani kutoka BAKWATA makao makuu. Yeye namba yake ni 0716 977 073. Au wakipigiwa wakati wote fomu wanazo, wanaweza wakawarushia. Ukifika hapa ukinipigia mimi au kwa hao mnawaona kamati yote hii, mwenyekiti hapa wa kamati ya mashindano ukimuondoa shekhe tu, Bi Hadija fomu anayo, haya ukti hapa manne naye fomu anazo. Kwa hiyo fomu zinapatikana wakati wote tu kwa namba hizo, au wakija hapa BAKWATA makao makuu zinapatikana.